Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mimi nipo huku kama sipo. Ni muda mrefu hatujazungumza kwa sababu nilikuwa najaribu kutafakari kipigo ambacho alikuwa amepewa Myahudi. Lakini pia nilikuwa najaribu kutafakari mwenendo mzima wa Irani pale Mashariki ya Kati. Najaribu kutafakari pia na mambo mengi kadha wa kadha katika ulimwengu wa kijasusi, biashara na uchumi. Vipi huko uliko, salama?
Mimi huko niliko nipo.
Upo?
Nipo. Sasa tukibakia au tukisalia hapo hapo Irani, na kuwa kuna tetesi tu kuwa bado Irani anaendelea na mambo yake haya ambayo yalisababisha basi aweze kuvamiwa na kuweza kushambuliwa. Yaani naongelea utengenezwaji wa makombora ya ballistic, lakini pia urutubishaji wa madini ya uranium kutengeneza hizi silaha za nyuklia. Sasa je, ni kwamba wamemshindwa au ni nini?
Mwalimu, kuna wasiwasi mkubwa sana na baadhi pia ya watafiti na wachambuzi mbalimbali wa masuala haya ya kidiplomasia na siasa za ulimwengu wamesema wanashangaa sana kuona kwa nini basi Israeli ilikubali mara moja ilipoambiwa kwamba iache vita. Kwa nini? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Myahudi alivyoambiwa kwamba acha vita na Marekani alikubali kuacha vita mara moja. Kwa nini? Na wengi wakasema kwamba hatua hizo za Myahudi ambaye hatujamzoea, kwa sababu kumbuka Gaza pale bado pagumu, bado Myahudi ameendelea kuua watu wasiokuwa na hatia, bado pale Gaza maisha yaeleweki, bado watu wanahamahama kama digidigi katika eneo lile, na anayesababisha ni Myahudi. Hii ni baada ya wiki moja nyuma taarifa zilivuma ya kwamba Myahudi kapoteza wanajeshi wake karibia 7 pale, 6 na wengine 12 wakibaki kuwa majeruhi. Gaza hii ambayo tangu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 bado ipo katika vita. Hamas ambao wameapa ya kwamba watapigana mpaka mwisho, watapigana mpaka kieleweke, na hawako tayari kurudi nyuma kwa sababu ya Myahudi. Lakini tunakumbuka kwamba wanaofikwa na mambo ya ajabu ajabu ni raia wasiokuwa na hatia, kwa sababu Hamas hawana jezi. Lakini pia vile vile Israeli kama ulivyosema kwamba hapa katikati amejaribu kufanya yake ya kuua viongozi mbalimbali wa Irani. Ripoti ya mwisho inasema kwamba viongozi 30 waliweza kuuawa wa ngazi za juu. Na ripoti ya mwisho inasema kwamba pia vile vile wanasayansi karibia 12 waliweza pia kuuawa wa ngazi za juu, wao ni wa Iran. Lakini ifahamike pia kwamba vile vile kwa siku 12 ya vita kati ya Israeli na Irani, Myahudi pia ilikuwa baadhi kidogo tu ile Tel Aviv igeuzwe kuwa Gaza mpya, ama igeuzwe kuwa Syria mpya, ama igeuzwe kuwa Kayamba, au igeuzwe kuwa Chekecheke, kwa sababu ya makombora na madude ambayo Irani amekuwa akishambulia Israeli kwa wastani wa makombora 20 mpaka 50 kwa siku zote hizo 12. Lakini hofu kubwa ambayo imeendelea kuwepo ni kwamba sasa mwafaka ni upi? Sasa mwisho wa mambo yote haya ni yapi? Sasa je, Myahudi amefanikiwa kweli kumzuia Mwajemi? Je, Myahudi amefanikiwa kuangusha utawala wa Ayatollah Khamenei? Je, Myahudi amefanikiwa kusambaratisha vinu vya nyuklia vya Irani? Je, Myahudi amefanikiwa katika malengo yake kuifanya Irani kuwa sio tishio tena? Je, Myahudi amefanikiwa? Lakini maswali haya yamekuwa ni magumu kidogo kuyajibu moja kwa moja, lakini kwa lugha nyepesi na kwa picha ambayo inaonekana hapa ambayo kila mtu anaishuhudia ni kwamba Myahudi ameangukia pua, kwamba Myahudi amefeli, Kwamba Myahudi amefeli. Na taarifa ambazo nakupa hapa Isa Benson Mwakilembe ni kwamba hata ujasusi wa Marekani umefeli kwa asilimia kubwa. Na hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya baadhi ya taasisi za ufanisi ndani ya Marekani ya kwamba ujasusi na vitengo vya kijasusi mbalimbali vimekuwa vinafanya vibaya ndani ya Marekani. Maanake ni kwamba vile vile pia kama Marekani inafanya vibaya katika ujasusi na vita ni intelijensia, maana ni kwamba pia hata washirika wake wenyewe pia wanafanya vibaya. Mwalimu wa neno la Mungu, niseme wazi tu kwamba vita ni intelijensia. Tunafahamu kwamba intelijensia ya Irani imekuwa nyuma kidogo, imeshindwa kuwalinda viongozi wake, lakini taarifa ambayo nimepewa pia kutoka huko huko Irani na pia taarifa ambayo nimepewa pia na ndugu yangu Mbaruku ya kwamba kwa nini Israeli amekuwa akifanikiwa sana kuwaua viongozi mbalimbali ndani ya Irani. Taarifa ni kwamba kulingana na tamaduni za viongozi wa Irani, pale ambapo wafikisha miaka 50 mpaka miaka 60, mara nyingi ni kwamba wao wanaamini ya kwamba wanakaribia kufa. Katika mazingira kama hayo huwa waogopi kufa.
Okay.
Katika misingi kama hiyo huwa wanaishi maeneo ya kawaida sana, wanaishi na wananchi wa kawaida mno. Maana ni kwamba ulinzi kwao unakuwa ni mdogo sana, na ni rahisi mno kwao kuuawa katika mazingira kama hayo. Lakini ifahamike ya kwamba mwalimu, kwa kipindi chote hiki hapa taarifa za satellite kutoka Marekani zimethibitisha, kwa sababu kumbuka Trump alijigamba kwamba sasa hivi Israeli iko salama, sasa hivi Marekani iko salama. Trump na yeye kwa siasa zake za safari hii ni kama ana mawenge fulani, ni kama amepagawa fulani, ni kama utulivu hakuna, ni kama ubongo wake haufanyi kazi sawa sawa, ni kama Trump hapati usingizi wa kutosha, ni kama vile ametingwa fulani, kwa kesho ataibuka na hili, kesho ataibuka na lile, kesho atafanya hili. Hiyo pia rais anapokuwa hajatulia, hana utulivu wowote ule, ana mawenge mawenge, husababisha pia vitengo vya ujasusi na usalama kuyumba ama kukosa utulivu, kama mkuu wa nchi yupo kama mpumbavu. Alizungumza Trump akasema kwamba Israeli iko salama, anasema ulimwengu uko salama na watu wa Irani pia wako salama kwa sababu ya ndege zile mbili za kivita za Marekani kufanya kazi. Taarifa Mwakilembe nakupa za kijasusi kupitia satellite ya Marekani ambayo ilipiga picha katika kituo cha Fordo.
Sawa.
Wakati tunazungumzia mambo baada ya vita, kipindi cha vita mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anatoa maoni yake, ila vita vikiisha ndio tunaufahamu ukweli, ukweli ulivyo.
Ndio.
Taarifa za Irani pia zimetishia kumuua, anayehusika, anayesimamia masuala ya nishati ya atomic duniani, IAEA, ametishiwa, Irani amemtishia kumuua kwa sababu Irani pia kumbuka, ameshajitenga, amejitoa, hayupo kabisa, yaani amejitenga na shirika la atomic, hayupo kabisa.
Ndio.
Sawa. Na juzi wamemtishia kumuua kama ataendelea kuisakama Iran. Na kiongozi yule Mwakilembe tunaona kwamba ni jasusi wa Marekani. Huyo mwenyekiti anayesimamia masuala ya nishati ni jasusi wa Marekani ambaye amekuwa akitumika kuipeleleza Iran, na ndio maana Iran walimzuia kuingia kufanya ukaguzi ndani ya vinu vya nyuklia. Mwakilembe, yote haya ni baada ya vita kuisha. Tunazungumzia baada ya vita kuisha, kuangalia nani alifanikiwa, nani hakufanikiwa, nani, tunaangalia mambo kiundani zaidi, kinaga ubaga. Mwalimu wa neno la Mungu, picha za satellite za Marekani zimeonyesha wazi ya kwamba magreda, maburdoza, magari mbalimbali yapo bize kukarabati ama kujenga kinu cha nyuklia cha Fordo. Na maana yake ni kwamba kile kinu cha nyuklia cha Fordo kiliharibiwa, lakini hakikuharibika. Yaani yale mabomu yale yalipiga piga, lakini hayakuharibika. Maana ni kwamba Irani anaendelea na urutubishaji wake, anaendelea na urutubishaji wake wa mabomu ama madini ya uranium ama mabomu ya nyuklia kama ilivyo ada kama ilivyo kiada, kama ilivyo kawaida.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo ifahamike kwamba hamuogopi mtu yoyote.
Mm.
Sawa? Kwa kauli ambayo amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB yuko Ulaya Mashariki, amezungumza na kusema kwamba mwacheni, amesema Marekani mwacheni, mwacheni Irani aendelee kutengeneza mabomu ya nyuklia kwa sababu ni haki yake.
Ndio. Mm.
Si umeelewa Mwakilembe?
Mhm.
Maana ni kwamba Irani bado anaendelea na hawezi kuacha, kazi iko pale pale.
Mm.
Kwani anamuogopa nani?
Yeah.
Kwani anamuogopa nani Irani?
Mhm.
Hamuogopi mtu yoyote, bado Irani anaendelea na kipigo kipo pale pale.
Mm.
Na Mwakilembe, fahamike ya kwamba dunia imeshaona nani wa kumtishia Irani sasa hivi, nani wa yani nani Mwakilembe, nani? Trump ndo huyo, Trump ndo huyo.
Eh. Mhm.
Anang'ata na puliza, anang'ata na puliza, mambo yamemshinda. Anatumia nguvu kubwa mno kuliko akili.
Mm.
Nani wa kumzuia Irani asiweze? Yani wewe ni nani?
Mhm.
Mwakilembe, wewe ni nani useme Irani hafai kutengeneza mabomu ya nyuklia? Wewe unakuwa kama nani?
Mm. Mm.
Unamzuia Irani asifanye hivyo kwa sababu zipi?
Mm.
Irani ni taifa kubwa mwalimu.
Ni kweli.
Irani ni taifa kubwa, kubwa mno, kubwa mno. Kwa hiyo kwa level ambayo amefika Irani ni kwamba ifahamike tu kwamba amefika level kubwa za nchi ambayo inayo sifa na kila sababu za kurutubisha mabomu ya nyuklia kama yalivyo mataifa mengine, kama ilivyo Uingereza, kama ilivyo Marekani, kama ilivyo Urusi, kama ilivyo Israeli, kama ilivyo Pakistani.
Mm.
Kama Pakistani tu wana mabomu ya nyuklia, kwa nini Iran wasio mabomu ya nyuklia?
Mm.
Kwa Mwakilembe operation za Myahudi dhidi ya Iran zimefeli kwa asilimia kubwa. Mipango ya kuharibu mifumo ya ulinzi imefeli, mipango ya kuharibu vitu vya nyuklia imefeli, mipango ya kuangusha utawala wa Ayatollah umefeli, mpango wowote wa kuichafua Irani umefeli. Kwa mpaka sasa hivi Mwakilembe wameangukia pua. Ndio maana wanazungumza kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki kwa asilimia kubwa. Kwa mwalimu wa neno la Mungu umetaja Irani, mimi nimekupa hizo chache tu, na hotuba ya Ayatollah Khamenei ya juzi ameongea mengi, lakini pia ameendelea kutishia.
Mhm.
Hivi ninavyozungumza ni kwamba serikali ya Irani inafanya utafiti kutaka kujua ni nchi gani ambayo ilihusika kumruhusu Myahudi kuweza kufanya mashambulizi ndani ya Irani.
Mm.
Na kauli ya Ayatollah imesema kwamba mtu yoyote atakayebainika ya kwamba alimruhusu Myahudi kutumia anga lake kuishambulia Irani, muda si mrefu Irani itashambulia nchi hiyo moja kwa moja.
Mhm.
Sawa na Mwakilembe, mambo ni mengi sana na muda ufahamu wa kwamba ni mchache, na mpaka sasa Irani ameibua kidedea, na juzi wapo viongozi ambao tuliambiwa wameuawa, kumbe wengi wao karibia viongozi wanne walikuwa hawajauawa, walikuwa wametoka wamejificha, walikuwa wapo hai kabisa.
Eh. Mhm. Mm.
Na pia vile vile fahamike ya kwamba juzi tu hapa basi serikali ya Irani ilifanya maziko ya viongozi mbalimbali ambao walikuwa wameuawa na mashambulizi ya Myahudi.
Eh.
Lakini bado kwa Myahudi yeye alikuwa na lengo la kuendelea na vita, lakini sasa unaendelea na vita bila Marekani. Kumbuka kauli aliyozungumza Trump ya kwamba Israeli hawezi fika popote pasipo Marekani.
Hapana. Mhm.
Fahamu wakati huo pia ni kauli ile ile ambayo Trump aliwahi kumwambia Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ya kwamba Ukraine isingeweza kumshinda, isingeweza kusimama dhidi ya Urusi pasipo msaada wa Marekani.
Mhm.
Maana ni kwamba Israeli yenyewe pia kwa asilimia kubwa inategemea nguvu yake kutoka Marekani, na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba vita ndio ni washirika, lakini uwe na mshirika wa uhakika.
Mhm.
Na pia Mwakilembe ni kwamba kama juzi juzi hapa pia rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, alikuwa pia kwa nafasi ya kuwazika watu mbalimbali ambao wamekufa kwa na vita vya huko nchini Ukraine. Mwalimu wa neno la Mungu,
Mm. Naam.
tuwakumbushe watu wetu tu ambao wako tayari kwa ajili ya kujifunza kupata maarifa na taarifa za ulimwengu, basi wasiache kupiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 waweze kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa hiyo Mwakilembe, mpaka hapo tufahamu wa kwamba Irani bado naendelea na urutubishaji wa mabomu ya nyuklia, na unaendelea urutubishaji wa madini ya uranium, na unaendelea na mipango yao kujenga jeshi lao, na wanaendelea kuwasaka wasaliti ambao waliseti Irani kipindi cha vita, na wametishia kwamba atakayegusa Irani naye ataguswa vibaya. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.